Tusalie katika eneo hilo la Ukambani ambapo kaunti ya Makueni imekamilisha kambi ya matibabu bila malipo iliyofanyika katika hospitali ya gatuzi dogo la Makindu. Kambi hiyo ilipeana matibabu ya bure ya macho kuanzia wiki jana wakati ilipofunguliwa na gavana wa kaunti hiyo Makueni, Mutula Kilonzo Jr. Mamia ya wagonjwa wa macho walifika katika kambi hiyo na kupokea matibabu ya bure huku wengine wakifanyiwa upasuaji mdogo kurekebisha matatizo ya macho.
Ni shida ambayo ilianza kama miaka 5 nyuma, na ninafurahia kwa sababu nimeona watu wengi wametoa ushuhuda kwangu kwamba tayari walikuja on Monday na tayari wamesaidika.
Nikiangalia ile mwangaza wa jua na naona huwa macho nafunika, sababu inaniathiri wakati ninaona mwangaza wa jua, lakini tumekuja kliniki kupata matibabu ya macho.
Macho yangu yote mbili ilikuwa na cataract. So nikatolewa moja jana na saa hii najiandaa kuanza kikao ili nitolewe hii ingine.
We are coming from Spain. Our NGO is called Vision Without Borders. What we are doing is doing free cataract surgeries together with the local people. It's a teamwork. We cannot do anything alone. We need the local people also to partner.
We have been able to screen a total of 799 patients with eye conditions, and out of these, 228 have been noted to have cataracts, and so far we have conducted 201 cataract surgeries out of the 228. The number has been increasing.
Duka la jumla la Quickmart limesema litapunguza